Ni sehemu ya 8 ikiwa ni season ya 3. Simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Tafadhali hakikisha unafika mpaka mwisho simulizi hii ili uweze kujua nini hatima ya Patrick, nini hatima ya Happy, na je, visasi vitaweza kulipwa? Basi karibu. Na katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, Loniki tayari ameshawasili katika nyumba anayoishi Patrick na Savannah, na walikuwa sebuleni anajifanya kuwasalimia. Lakini huku tayari Sara alishatoa taarifa kwa shangazi yake pamoja na kakake Patrick ya kwamba inabidi wawahi kwa haraka sana nyumbani kwa Patrick kwenda kumwokoa, maana Loniki ameenda pale kwa shari na kaenda na bastora. Habari za siku nyingi Loniki. Habari nzuri tu Patrick. Ni muda mrefu sana tujaonana eh? Nimerudi juzi na kilichonirudisha ni kuhudhuria siku ya leo. Patrick, mimi sio mkaji sana kwako. Nimeona kabla sijarudi London nipite hapa nikusalimu na kukupa pole kwa matatizo yaliyokupata. Pamoja na hayo nimekuja pia kukuaga Patrick. Are you leaving so soon? Yeah, soon. I'll be going, but today it's you who is going, Patrick. I have come to kill you. Nimekuja kukua, alisema Loniki kwa kasi aina yake, akaitoa bastora yake na kuwalenga Patrick na Savannah. Loniki, unafanya nini sasa? Shut up! Mpuzi wewe! Alifoka Loniki kwa ukali. Patrick na Savannah walibaki wanaangaliana kwa uoga. Wote walikuwa wanatetemeka. Macho ya Loniki hayakuonyesha masihara hata kidogo. Mungu wangu, mambo gani haya yananitokea? Please help me God. Mungu, umekuwa ukiniokoa katika kila uovu. Naomba usiniache katika hili pia. Patrick aliomba kimoyomoyo huku mwili ukimtetemeka. Mara mtumishi wa ndani akaingia pale sebuleni kwa kasi na sinia la vinywaji bila kujua kilichokuwa kinaendelea. Ghafla alishtuka baada ya kumwona Loniki amewaelekezea Patrick na Savannah bastora. Sinia la vinywaji likamponyoka na kuanguka chini. Loniki akamgeukia. Ukijaribu kukimbia na kupiga risasi, kaa pale na ufanye vile nitakavyokuamuru, Loniki alimwambia kwa ukali yule mtumishi wa ndani ambaye alikuwa anatetemeka. Pigeni magoti nyote chini. Loniki, please don't kill us. Nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji, alisema Savannah huku akitetemeka. Machozi mengi yalikuwa yakimtoka. Shut up! Nyamaza. Wewe, kata ule waya wa umeme, alifoka Loniki na kumtazama yule mfanyakazi wa kazi za ndani. Wewe, kata ule waya wa umeme na uwafunge hawa mikono kwa nyuma, Loniki akaamuru. Yule mfanyakazi ambaye kwa uoga aliyokuwa nao alitekeleza amri ile kwa haraka. Aliwafunga Patrick na Savannah mikono kwa nyuma kwa kutumia waya. Loniki, tafadhali naomba usitudhuru. Tumekukosea kitu gani hadi unatufanyia hivi? Aliomba Patrick. Kauli ile ikaonyesha kuzidi kumpandisha hasira Loniki. Huna haya mshenzi wewe. Ulimuua mdogo wangu bila kosa eh? Niliapa kulipa kisasi kwa wale wote waliokatili uhai wa mdogo wangu. I love her so much. Ni kwa sababu ya mapenzi yangu kwake ndio maana niliweka ahadi ya kulipa kisasi. Kifo chake kiliniuma sana. How could you kill her like that? Don't you have a soul, you bastard? She loved you with all her heart. And in return you kill her? I can't you walk again. Ndani ya sekunde kadhaa zijazo Utaungana naye mbele za haki, mshenzi wewe, alisema Loniki na kumtemea Patrick mate usoni. Loniki, Patrick hakufanya kosa lolote. Hakumuua Veronica. Ngoja nikwambie ukweli, alisema Savana, lakini kabla hajamaliza sentensi yake ulisikika mlio wa risasi. Wote walianguka na kulala chini. Taratibu Patrick akafumbua macho yake. Pembeni yake alikuwa amelala Savana na damu nyingi zikimtoka. Savana, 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 aliita Patrick huku akilia. Hiyo ndio adhabu ya huyu kuku. Wewe ndio uliyeshawishi mahakama imwachie huru huyu mshenzi. Hiyo ndio hukumu yako, alisema Loniki huku akiusogelea mwili wa Savana pale chini na kuupiga teke. Patrick alikuwa amelala sakafuni, mikono yake imefungwa kwa nyuma, hivyo hakuweza kufanya lolote. Pembeni yake mwanamke aliyempenda sana alikuwa amelala kwenye dimbwi la damu. Shetani wewe, how could you do this? I'm going to kill you. Usihofu Patrick. In few minutes you will join her. Nawe nakuwa. Mlio ule wa risasi ulimshtua sana Lina aliyekuwa amefungiwa garini. Oh, Mungu wangu, tayari Loniki amemuua Patrick, alisema Lina na kuchukua simu akampigia Sara. Sara, mmefika wapi nyie? Tayari nimefika maeneo haya. Ndani ya dakika moja tu nitakuwa nimewasili hapo. Hurry up, hurry up, hurry up. Tayari risasi moja imelia humo ndani. Oh my God. Alishtuka Sara na kuongeza mwendo wa gari. Mikono yake ilikuwa inamtetemeka sana. Nilisikia uchungu sana kwa kifo cha mdogo wangu Vero. Hakuna mtu niliyempenda kama yeye. Nataka ukamjibu ni kwa nini ulimsaliti. Kabla hujamuua aliumia sana moyo wake kwa usaliti uliomfanyia. Mateso na maumivu ya moyo aliyoyapata siku ile. Nataka uyapate na leo hii. You will die in agony, alisema Loniki. Loniki, unafanya nini? Naam, alipaza sauti Sara. Loniki alishtuka mno baada ya kumwona Sara pale. Hasira zikampanda maradufu. Dada Loniki, please, naomba tafadhali usimue Patrick. Don't, alisema Sara, lakini Loniki akamkatisha. Imekuwa ni vizuri umekuja wewe mwenyewe ushuhudie namna ninavyomlipia Vero kisasi. Nataka ushuhudie namna Patrick anavyokufa kwa maumivu, alisema Loniki kwa hasira, huku mkono wake ukimtetemeka. Dada Loniki, tafadhali usimue Patrick, please, I begging you my sister, don't do that, aliomba Sara huku akipiga magoti. Sara, sikutambui tena kama ndugu yangu. I don't know you anymore kwa kitendo chako cha kushirikiana na huyu nguruwe. Wewe sio ndugu yangu na kukana duniani na ahera. Ninakuchukia Sara. Baada ya Patrick itakuwa ni zamu yako wewe na Lina. Lina amenisaliti mimi. Mimi. Bila kusita, Loniki akaachia risasi kumwelekea Patrick. Patrick alianguka chini puu. Alianguka pembeni ya Savana. Mlio ule wa risasi ukawashtua Lina na Sara ambao walianguka chini. Baada ya sekunde kadhaa, Sara aliyekuwa anatetemeka mwili akainua kichwa. Hakuamini alichokiona. Patrick alikuwa ameanguka pembeni ya Savana akiwa katika dimbwi la damu. Oh Mungu wangu, Loniki umemua Patrick. Umemua Patrick. Loni, alipiga kelele Sara na kuinuka akaanza kupiga hatua kumfuata Loniki. Sara, simama hapo hapo. Usipige hatua hata moja, nitakuua. Unataka kuniua? Shoot me. Niwe. Niwe. Sara, tafadhali naomba usipige hatua hata moja. I will shoot you. Sara, usijaribu kunisogelea.
Nitakupiga risasi. Sara, usisogee huko, atakupiga risasi. Anamaanisha anachokisema. Lina aliyekuwa amejibanza pembeni ya mlango akamwonya Sara. Shoot me. Shoot me. Kama mimi sio ndugu yako nipige risasi. Nipige. Alisema Sara huku akipiga hatua kumwendea Patrick aliyekuwa amelala pale sakafuni. Sarah, don't force me to kill you. Stay where you are. Alisema tena Loniki kwa ukali. Shoot me. Shoot me. Alisema Sara huku akiunyanyua mguu wake, lakini kabla hajaushusha chini ikasikika tena mlio wa risasi. Sara akaanguka chini. Alikuwa anavuja damu nyingi mno. Loniki aliushusha chini mkono wake uliokuwa na bastora. Alikuwa anatetemeka. Gosh, nimemuua ndugu yangu, alisema Loniki na kuitupa chini bastora yake, akamkimbilia Sara aliyekuwa amelala chini, damu nyingi zikimtoka. Sara, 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 aliita Loniki kwa sauti kubwa huku akilia. Alimuinua mdogo wake na kumweka magotini pake huku akilia kwa nguvu. Sara, I'm sorry. I'm sorry Sara. Please forgive me. Loniki aliendelea kulia kwa nguvu. Pembeni ya mlango Lina alikuwa ameanguka na kuzirai. Naam, ndipo katika mlango mkubwa wa sebuleni aliingia Alois akiwa ameongozana na askari waliokuwa wamevalia fulana za kujikinga na risasi. Sebule yote ilikuwa imetapakaa damu. Watu watatu walikuwa wamelala kwenye damu. Loniki bado aliendelea kulia kwa nguvu. Askari polisi waliokota ile bastora ya Loniki aliyokuwa ameitupa pembeni. Magari mawili ya wagonjwa yakafika kwa haraka sana. Patrick, Savannah pamoja na Sara na mwenzie Lina na msichana wa kazi walipakiwa katika magari na kukimbizwa hospitalini. Eneo lote lilitawaliwa na vilio wakati miili inatolewa ndani. Loniki alionekana kama mtu aliyechanganyikiwa. Alikuwa anaongea maneno mfululizo yasiyoeleweka. Polisi walifanya uchunguzi wao wa kina ndani ya ile nyumba, na wakiwa katika harakati ya uchunguzi, mara aliwasili mama yake Loniki, lakini mara tu alipokutana na umati mkubwa wa watu pale nje, alianguka na kupoteza fahamu. Baada ya kukamilisha uchunguzi wao, askari polisi wakaondoka na Loniki ambaye bado alionekana kama vile amechanganyikiwa. Naam, St. Patrick Hospital, moja ya hospitali kubwa na mpya kabisa jijini Dar es Salaam ambayo hivi karibuni serikali imetangaza kuwa hospitali ya rufaa. Hospitalini hapa paligeuka sehemu ya uwanja wa hekaheka baada ya majeruhi wa shambulizi la risasi kufikishwa pale hospitalini. Haraka haraka walikimbizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Madaktari wote mabingwa wa upasuaji wakaitwa mara moja ili kuongeza nguvu katika kuokoa maisha ya majeruhi wale. Vipimo vya awali vilibaini ya kwamba Savannah tayari amekwisha fariki dunia kabla ya kufikishwa pale hospitalini. Patrick na Sara ambao walionekana kuwa hai wakakimbizwa katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa dharura. Katika chumba kingine cha wagonjwa wa dharura, Lina na mfanyakazi wa ndani wa Savannah walikuwa wanaendelea vizuri baada ya kuzimia kutokana na mshtuko waliokuwa wameupata. Tayari walikuwa chini ya uangalizi wa polisi, kwani ndio watu pekee ambao walishuhudia tukio zima lilivyokuwa. Taarifa za kutokea shambulio la risasi nyumbani kwa wakili maarufu Savannah Francis Kito zilisambaa kwa kasi na kusababisha idadi kubwa ya watu kumiminika St. Patrick Hospital ili kuhakikisha kuhusu taarifa hizo. Walinzi waliokuwepo getini waliwazuia watu kuingia hospitalini hapo isipokuwa wale wagonjwa wa dharura. Alois akiwa njiani kuelekea hospitali alipatwa na wazo la kuwapigia nyumbani kwao na kuwafahamisha kilichokuwa kimetokea. Alipunguza mwendo wa gari Alois na kumpigia simu mama yake. Halo Alois, mbona umeondoka ghafla na hata hujaniaga unaelekea wapi? Tunahitaji chupa 3 za champagne mwanangu, pamoja na bia za kopo. Naomba wakati unarudi hebu ununue hivyo vitu uje navyo bwana.
Unajua leo mdogo wako Patrick ndo tunasherehekea siku yake, alisema mama yake na Alois. Alois alivuta pumzi ndefu na kufikiri kwa muda. Alois mwanangu, umenisikia? Mama. Nini Alois? Kama hutoweza niambie, ili ni mtume mwingine bwana. Leo ni siku ya furaha, mdogo wako ametoka jela. Sio hivyo mama. Mama, kuna tatizo limetokea. Tatizo? Tatizo gani tena? Mama, hakutakuwa na sherehe yoyote tena. Alois, mbona unanishtua hivyo moyo? Kwa nini unasema kuna sherehe? Mama, Patrick amepatwa na matatizo. Matatizo? Ndiyo mama. Matatizo gani? Aliuliza mama yake Alois kwa wasiwasi sana. Alois alivuta pumzi ndefu na kusema, Mama, Patrick amepigwa risasi. Oh, Mungu. Oh. Kabla hajamaliza sentensi yake alianguka ghafla na kupoteza fahamu. Mama. Halo? Mama? Mama. Aliita Alois lakini hakujibiwa. Akaogopa, ilibidi akate simu akampigia mke wake. Akamwomba muangalie mama yake. Mume wangu, mama ameanguka ghafla, amepoteza fahamu, hatujui tatizo ni nini, lakini alionekana alikuwa anaongea na simu, kwani simu yake imeanguka pembeni na imesambaratika. Uko wapi mume wangu Alois? Sikiliza mke wangu. Kuanzia sasa hivi sitisheni shughuli zote kuhusiana na sherehe mliokuwa mnaiandaa. Hakutakuwa kuna sherehe. Kitu kingine, na kuomba uendeshe gari na umpeleke mama haraka sana katika hospitali ya karibu kwa Dr. Kani pale, ili akatibiwe matibabu ya haraka sana. Alois, mume wangu, wewe uko wapi kwani? Siwezi kuja huko nyumbani sasa hivi. Kuna jambo limetokea, nitakutaarifu baadaye. Ukishafika hospitalini tafadhali nipigie simu. Alisema Alois na kukata simu. Mwili bado uliendelea kumtetemeka. Mambo gani haya yanatupata katika familia yetu? Hata kabla machungu ya kuondokewa na baba hayajapoa, tunapata tena na tatizo lingine. Ah, Mungu wangu, naomba umponye mdogo wangu Patrick tafadhali, usimchukue katika wakati huu. Aliomba Alois kimoyomoyo. Mara tu alipofika hospitali alijitambulisha mapokezi na kuomba kuonana na daktari ili aweze kupatiwa taarifa za maendeleo ya ugonjwa wake. Lakini alitaarifiwa kwamba muda ule asingeweza kumwona daktari kwa kuwa alikuwa katika chumba cha upasuaji wakijaribu kuokoa maisha ya Patrick pamoja na Sara. Alois alipelekwa katika sehemu ya mapumziko katika ofisi ya mganga mkuu akimsubiri amalize upasuaji. Akiwa amepumzika katika sofa jeusi lililokuwa nje ya ofisi ya mganga mkuu, simu yake iliita. Alikuwa ni mke wake. Halo Sesi, tayari imefika salama hospitali? Ndiyo mume wangu Alois, tumefika, lakini kuna tatizo jingine limejitokeza. Dr. Kani amempima kagundua kwamba tatizo la mama ni zaidi ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo ametuandikia tumpeleke katika hospitali ya rufaa ya jeshi. Pale wana wataalamu wazuri pamoja na vifaa na wanaweza wakabaini kwa haraka tatizo la mama. Hivi sasa tuko njiani tunaelekea huko hospitali. Mungu wangu. Kwa hiyo Dr. Kani hajasema lolote kwamba kitu gani ambacho kinamtatiza mama? Hapana, hajasema lolote isipokuwa ametuandikia makaratasi ya kwenda huko. Sijui ndo kaandika nini hata sielewi. Unaonaje hali ya mama mke wangu? Hali ya mama haina mabadiliko yoyote. Uko na nani hapa karibu? Nipo na ndugu wengine hapa. Wewe uko wapi? Njoo Alois haraka. Unajua mimi hii hali inaniogopesha mama. Cecilia, naomba uwe ujasiri. Na uwe jasiri sana katika wakati huu. Mimi nitakuja, lakini kwa sasa niko sehemu fulani. Ukifika hospitalini wewe ni taarifu. Kuna jambo nitakuelekeza, lakini nataka wakati huu ukiwa peke yako ndo nikuelekeze. Alois mume wangu, nini kwani kinaendelea? Nitakwambia baadaye Ceci. Ukifika hospitalini wewe nijulishe. Alisema Alois na kukata simu. Jasho lilikuwa likimtiririka.
Takribani masaa mawili yamekwisha pita sasa toka Alois alipofika hapa hospitalini. Bado Patrick alikuwa katika chumba cha upasuaji. Madaktari walikuwa na kazi ngumu ya kujaribu kuokoa maisha yake yeye pamoja na Sara. Alois alishindwa kukaa, ilibidi asimame na kuanza kuzunguka zunguka. Akiwa bado katika mawazo mengi, simu yake iliita. Halo Ceci, nipe habari za huko. Tumemfikisha mama hapa hospitalini na tayari madaktari wamempokea na wanaendelea kumfanyia uchunguzi. Hali ya mama sio nzuri hata kidogo, mume wangu. Hapa nilipo, yani natetemeka kwa jinsi anavyoonekana, lolote linaweza likatokea, mume wangu Alois. Ceci, be strong my love. Tunapita katika kipindi kigumu sana. Just be strong Ceci. I will join you soon. Nitakuja kuungana na nyinyi. Alois, mume wangu, kuna jambo gani huko uliko kiasi kwamba huwezi kufika hapa hospitalini aliko mama? Uniambia kuna jambo unataka kunieleza, ni jambo gani hilo? Ceci, tafadhali naomba usipige kelele wa aina yoyote kuwashtua watu wengine. Kuna tukio limetokea. Tukio gani? Patrick amepigwa risasi. What? Cecilia alishtuka na taratibu akaona nguvu zinamwishia. Akajikuta anakaa chini. Ilimchukua zaidi ya dakika moja Cecilia kuongea tena. Kapigwa risasi na nani? Kapigwa risasi na Loniki, dadake na Vero. Yeye, Savana pamoja na Sara wote wamepigwa risasi. Oh Mungu wangu. Anaendeleaje, ni mzima? Mpaka hivi sasa bado madaktari wanaendelea na upasuaji wakijaribu kuiokoa maisha yao. Siwezi kusema chochote kwa sasa, nitakujulisha baadaye nini ambacho kinaendelea hapa. Alois, mume wangu, tafadhali. Naomba uniambie kama Patrick bado yuko hai. Ceci, siwezi kusema lolote kwa sasa. Na ndio maana nimeogopa kumwambia mtu yeyote kwanza, kuhofia yasije yakatokea kama iliyotokea kwa mama. Ulimwambia mama eh? Nilimpigia simu na kumpa taarifa hizi, na ndio sababu ya kuanguka na kupoteza fahamu. Ceci alisikika akilia simuni na baada ya muda akasema, Promise me Alois, mume wangu, Patrick atakuwa sawa. Mke wangu, I don't know my love. I don't know. Really, I don't know. Tunachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kumwombea. Nitakupa taarifa zaidi baada ya kuonana na madaktari. Alois, mume wangu, mimi nakuja basi huko kuungana na nyinyi. Nimepatwa na mshtuko mkubwa. Hapana. Usije huko hospitalini. Kaa hapo hapo hospitali, baada tu ya kupata taarifa za huku nitakuja huko mara moja, sawa? Alisema Alois. Ni saa 2 za usiku. Happy alikuwa amejilaza sofani akiongeza sauti ya runinga ili aweze kutazama taarifa ya habari. Pamoja naye pale sebuleni alikuwepo mzee Kibaho na Margaret na mama yao alikuwa jikoni akisaidiana na Pendo mtumishi wa ndani kuandaa chakula cha jioni. Pengine katika taarifa ya habari ya leo watatangaza maamuzi ya mahakama ya kumwachia huru Patrick, alisema Happy. Kulikuwa kuna waandishi wengi wa habari pale mahakamani. Kwa nina uhakika mkubwa lazima hii itakuwa ni moja ya habari za leo, alisema Margaret huku akicheka kicheko kidogo. Wakili maarufu nchini amefariki dunia kwa kupigwa risasi. Kenya yaongeza askari wake nchini Somalia. Hivyo vilikuwa ni vichwa vya habari vilivyosomwa katika muktasari wa habari. Wakili gani maarufu kapigwa risasi? Aliuliza Happy na kukaa vizuri ili atazame vizuri taarifa ile ya habari. Baada ya muktasari ule wa habari, ikafuata habari kamili. Habari kamili. Wakili maarufu nchini Bi Savannah Francis Kito amefariki dunia kwa kupigwa risasi nyumbani kwake alasiri ya leo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya jijini Dar es Salaam, wakili Savannah amepigwa risasi muda mfupi baada ya kuwasili nyumbani kwake akitokea mahakamani ambapo alikuwa akimtetea mtu ambaye anadaiwa ni mpenzi wake aliyekuwa anakabiliwa na shtaka la kuua bila kukusudia na kumwezesha kushinda kesi hiyo.
Pamoja na Savannah, watu wengine waliopigwa risasi na ambao hali zao zinasemekana ni tete ni mpenzi wake Patrick pamoja na mtu mwingine aliyejulikana kwa jina moja tu la Sara. Jeshi la polisi linamshikilia mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina moja tu la Lonik kwa kuhusika na tukio hilo. Enzi za uhai wake, Savannah alikuwa anamiliki kampuni ya uwakili iliyojizolea sifa kemkem ndani na nje ya nchi kutokana na umahiri wake wa kusimamia kesi kubwa kubwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala peponi. Amin. Kenya. Watu 6 wanashikiliwa na jeshi la polisi. Mara tu taarifa ile ilipomalizika, kila mtu sebuleni hakuamini alichokitazama. Ghafla kikasikika kishindo, Happy alianguka na kupoteza fahamu. Kilibuka kizaazaa kingine pale sebuleni. Margaret alipiga kelele kubwa na kumshtua mama yao aliyekuwa jikoni. Akatoka mbio na kuja sebuleni na kumkuta mwanaye akiwa amelala chini hana fahamu. Mzee Kibaho akaendelea kumpatia huduma ya kwanza. Wote kwa pamoja wakashirikiana kumpatia Happy huduma ya kwanza ili azinduke. Naam. Hatimaye baada ya jitihada kubwa za wote pale sebuleni, Happy alizinduka. Mama yake alimkumbatia kwa nguvu. Mama, wamemuua Patrick. Patrick amepigwa risasi. Oh, Patrick. Happy, usilie. Nyamaza kulia. Patrick bado yuko hai. Hajafa. Eh? Patrick amekufa? Aliuliza kwa mshangao mama yake na Happy. Ni kwamba Patrick na Savannah wamepigwa risasi alasiri ya leo baada ya kufika nyumbani kwao wakitokea mahakamani. Wakili wa Patrick yule Savannah amefariki dunia na Patrick hali yake inasemekana sio nzuri, alisema mzee Kibao. Mke wake alishika kichwa kwa mikono yake. Jamani, nani amefanya ukatili wa namna hii? Savannah amekufa. Hata siamini. Mama, nitampata wapi Patrick? Wamemuua mpenzi wangu. Wamemuua Patrick. Why they killed him? Happy, Patrick hajafa. Daddy, Patrick is dead. Wamemuua. Wamemuua Patrick wangu. Happy, taarifa ile inasema kwamba aliyethibitishwa kufa mpaka sasa hivi ni Savannah, lakini Patrick na mtu mwingine wao bado wazima, ingawa hali zao sio nzuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Patrick akapona. Nyamaza kulia mwanangu, tumwombee Patrick, alisema mzee Kibao, ambaye hata naye alikuwa anatetemeka kwa ndani. Alisikia uchungu mkubwa sana. Daddy, take me to hospital. I need to confirm this. Nipeleke hospitali daddy, alisema Happy huku akiinuka, lakini miguu yake haikuwa na nguvu. Alijikuta anaanguka. Pumzika Happy, hali yako sio nzuri. Naomba uniamini ninayokuambia. Patrick hajafa. Tulia, na kesho asubuhi tutafuatilia taarifa hizi. Happy hakujibu tena kitu. Aliendelea kulia. Familia nzima ilikuwa kimya na kila mmoja alikuwa na wazo la kwake. Taarifa ile iliwashtua sana. Margaret alikuwa amekaa chini, hakuweza kuongea lolote lile. Ni machozi tu ndio ilikuwa inamtoka. Alimfahamu Patrick kwa muda mrefu sana. Alifahamu ni namna gani alivyokuwa mtu muhimu kwa dada yake Happy. Margaret alivuta kumbukumbu na kukumbuka sura ya Patrick pale mahakamani. Kila alipoikumbuka sura ya Patrick na Savannah, machozi yalizidi kumtoka Margaret. Mama yao naye alikuwa amekaa sofani, machozi yakimtoka. Siku zote nilikuwa namsema vibaya sana Patrick yule kijana. Nilimwona kama mtu mbaya aliyekuwa akimsababishia mabaya mwanangu Happy. Maskini Patrick, nani lakini alomfanyia unyama huu? Alikuwa ni kijana mpole, maskini ya Mungu, na asiyekuwa na ugomvi na mtu.
Alimpenda sana Happy hadi akaamua kukaa gerezani badala yake. Happy atakuwa katika wakati mgumu sana huyu mwanangu, kwa sababu najua Happy pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado anampenda mno yule kijana Patrick. Kama Patrick atafariki, basi maisha ya binti yangu yatakuwa hayana furaha tena. Aliwaza mama yake Happy huku akimtazama mwanae Happy aliyekuwa amekaa juu ya zulia akiendelea kulia. Mzee Kibaho alijitahidi kuto kuwaonyesha mshtuko aliyokuwa ameupata. Aliendelea kuwapa moyo familia yake, lakini kwa ndani alikuwa anatetemeka. Alitoka pale sebleni na kuelekea chumbani kwake, akatoa kitambaa na kujifuta machozi. Alibaki amesimama kwa takriban dakika 2 akiangalia juu. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana. Jamani, nani huyu ambaye amemfanyia Patrick jambo baya namna hii? Nani huyu anayetaka kumuua Patrick? Nafahamu yule kijana hana ugomvi na mtu yeyote. Kwa nini basi afanyiwe kitendo cha kinyama namna hii? Mungu wangu, naomba umponye Patrick. Usimchukue sasa hivi. Aliwaza mzee Kibaho na kukumbuka kitu alichokuja kuchukua mle chumbani. Alifungua kabati lake dogo na kuchukua vidonge viwili vya usingizi na kurejea sebuleni akampatia Happy. Lengo lake lilikuwa ni kumsaidia Happy ili aweze kulala. Happy akapokea dawa zile, akameza na kisha mzee Kibaho akamshika mkono akampeleka chumbani kupumzika na kisha kurejea sebuleni. Ndipo simu ya Margaret ilianza kuita. Alitazama simu ile ikiita, lakini hakuwa na nguvu za kuinuka mahala alipokuwa amekaa na kwenda kuipokea. Ndipo mzee Kibaho alichukua na kutazama mpigaji. Alikuwa ni yule mzungu Miki. Halo Miki. Oh, kumbe ni wewe baba, shikamoo. Marhaba Miki, habari za huko? Habari za huko nzuri, habari za Tanzania? Tanzania kwema tu. Baba, Mage uko naye karibu? Miki, Mage yupo lakini ameshindwa kupokea simu kwa muda huu. Kuna matatizo yametokea. Matatizo? Matatizo gani baba? Ni kuhusu Patrick. Patrick? Amefanya nini? Unajua baba, mimi Happy aliniambia kwamba leo ilikuwa ni hukumu ya Patrick, amehukumiwa kifungo. Patrick hajafungwa. Mahakama imemwachia huru. Hizo ni habari njema sana. Nini hasa kimetokea? Patrick amepigwa risasi, alisema mzee Kibaho. Kimya kikatanda kwenye simu. Baada ya muda, Miki ambaye sauti yake ilionyesha mshtuko mkubwa sana akauliza, baba, nani kafanya tukio hilo na vipi hali yake huyo Patrick? Miki, mpaka sasa hivi kuna mtu mmoja ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi na inaaminika ndiye aliyefanya tukio hilo. Hali yake bado haijulikani, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyopatikana toka hospitalini alikokimbizwa ni kwamba hali yake ni mahututi na madaktari wanajitahidi kujaribu kuokoa maisha yake. Oh my God. Happy yuko wapi? Amekwisha zipata taarifa hizi? Ndio, amezipata taarifa hizi. Alishtuka sana na kupoteza fahamu. Hivi sasa tunapoongea nimempa dawa za usingizi, amelala. Miki, nadhani ingekuwa vyema kama tutawasiliana kesho, kwa sababu kwa sasa watu wote bado tuko katika hali ya taharuki. Asante baba, mimi nashukuru sana kwa taarifa. Poleni sana. Tafadhali naombeni mnitaarifu kila kinachoendelea, na kama kuna kitu ninaweza kusaidia mimi nitasaidia. Ujue nimeshtushwa sana na taarifa hizi baba. Usijali Miki, tutakufahamisha, alisema mzee Kibao na kukata simu. Naam. Mlango wa chumba cha upasuaji ulifunguliwa na kitanda cha magurudumu kikatolewa na kupelekwa katika jengo la wagonjwa wa uangalizi maalum. Ilikuwa ni majira ya saa 3:15 za usiku. Upasuaji aliofanywa Patrick ulichukua muda mrefu kukamilika. Alois bado alikuwa katika ofisi ya mganga mkuu akisubiri upasuaji umalizike ili ajue kinachoendelea. Akiwa bado amejinamia kitafakari, mara akatokea daktari mkuu akiwa ameongozana na maafisa watatu wa polisi. Natumai utakuwa Ni ndugu Alois? Ndio, ni mimi dokta. Nimepewa taarifa zako kule chini. Pole sana kwa kunisubiri kwa muda mrefu. Karibu ofisini, alisema daktari, na Alois pamoja na wale maafisa wa polisi wakaingia ofisini. Ndugu zangu, huyu hapa ni Alois. Kwa taarifa nilizopewa ni kwamba yeye ndiye ndugu wa Patrick, yule majeruhi tulimaliza kumshughulikia hivi punde. Alois, hawa ni maafisa polisi wakiongozwa na mkaguzi Ernest Kengel. Mimi naitwa Dr. Ezekiel. Naam, Dr. Ezekiel alikuwa anaitwa Dr. Ezekiel Majala. Alifanya utambulisho mfupi alafu akaendelea. Ndugu zangu, nimewaiteni hapa kuwapeni taarifa ya awali ya maendeleo ya wagonjwa walioletwa hapa. Tulipokea watu watano. Watatu kati yao walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana kwa risasi. Mmoja kati yao waliojeruhiwa alikwisha fariki dunia. Jina lake ni Savana. Alifariki kabla hata ya kufikishwa hospitalini. Wagonjwa wengine wawili hawakuwa na majeraha yoyote, isipokuwa walikuwa wamepoteza fahamu kutokana na mshtuko. Hawa tuliopatia msaada na tayari wamekwisha zinduka na wanaisaidia polisi hivi sasa, akasema Dr. Ezekiel. Kisha akawatazama watu wote mle ofisini na kuendelea. Wagonjwa wawili walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana kwa risasi tuliowafanyia upasuaji. Mmoja ambaye ni mwanamke alikuwa amepigwa risasi katika bega la kushoto. Kwa bahati mbaya au nzuri, haikuweza kuleta madhara makubwa. Huyu wa kiume Patrick, yeye ndiye alikuwa amejeruhiwa vibaya sana. Nadhani lengo la mtu aliyemshambulia lilikuwa ni kumuua, kwa sababu alilenga kupiga moyo. Lakini kwa bahati nzuri risasi ilipita pembeni kidogo ya moyo na hivyo kujeruhi baadhi ya mishipa. Kwa tunaendelea kumwangalia kwa karibu zaidi, na endapo italazimika kufanya tena upasuaji mwingine basi tutafanya hivyo. Lakini kwa sasa siwezi kusema lolote, kwani tumemweka katika mashine ya kumsaidia kupumua. Ninapenda kuhakikishia kwamba tutafanya kila linalowezekana ili kuokoa maisha yake, alisema Dr. Ezekiel. Baada ya kutoka hospitalini alikolazwa Patrick, Alois alielekea moja kwa moja katika hospitali ya jeshi alikopelekwa mama yake. Nje ya hospitali ile alikutana na kundi kubwa la kina mama, ndugu wengine waliofika pale baada ya kupata taarifa za kilichotokea. Wengi wao walikuwa wanatokwa na machozi. Alois aliwasalimu na walitaka kujua kilichokuwa kinaendelea huko alikotoka, kwani tayari taarifa zilikwisha sambaa kwamba Patrick amepigwa risasi. Alois aliwaeleza hali ya Patrick ilivyo na aliwapa moyo. Vipi maendeleo ya mama? Kuna taarifa zozote kutoka kwa madaktari? Alois, mume wangu, mpaka midai bado hakuna taarifa zozote tulizopewa. Bado madaktari wanaendelea kumfanyia uchunguzi kwa kina kujua tatizo lake na wametuomba tuwasubiri hapa, alisema Cecilia. Alois alinamisha kichwa chake chini, alihisi kama kuchanganyikiwa. Alois, mume wangu, ni nani alimpiga Patrick risasi? Tayari amekamatwa? Ceci, mke wangu, kwa mujibu wa polisi mpaka sasa hivi wanawashikilia watu hao watatu ambao walikutwa eneo la tukio, lakini aliyefanya tukio hilo ni Loniki, dada yake na Vero. Unajua, nasikitika sikuwahi kufika mapema eneo la tukio. Pengine ningeweza kulizuia lile tukio lisitokee. Mume wangu Alois, ulitaarifiwa kuhusu tukio hilo? Ya. Muda mfupi kabla ya tukio kutokea, Sara alinipigia simu na kunitaarifia kwamba niende haraka sana nyumbani kwa Savana, kwani Loniki alikuwepo kule na alikuwa amedhamiria kumdhuru mdogo wangu Patrick. Kwa niliondoka nyumbani haraka bila kuaga au kumwambia mtu yoyote. Na nilipofika eneo la tukio tayari Loniki alikwisha fanya hiki ambacho kimeshatokea. Loniki mwenyewe amekamatwa. Naye ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi, alisema Alois. Alafu wote wakakaa kimya baada ya kutokea daktari ambaye aliwataka ndugu wa karibu wa mgonjwa wamfuate ofisini. Alois Cecilia na kina mama wengine wawili wakaongozana na daktari hadi ofisini kwake. Kwanza poleni sana ndugu zangu kwa matatizo, alianzisha mazungumzo daktari. Ndugu zangu, nimewaiteni hapa ili niwape taarifa kuhusiana na mgonjwa wenu. Tumempokea mgonjwa akiwa katika hali ya kutokujitambua na tumemfanyia uchunguzi ili kujua tatizo lake. Tumegundua kwamba mgonjwa wenu amepatwa na tatizo la kupooza upande wa kulia. Mungu wangu. Alois alishtuka, alishika kichwa chake, hakuwa ametegemea taarifa ile. Cecilia alishindwa kujizuia, akaangua kilio. Mmoja kina mama ilibidi amtoe nje Ceci. Poleni sana ndugu zangu, lakini huu ni ugonjwa wa kawaida na unaweza ukampata mtu yoyote, na hasa watu ambao umri wao ni mkubwa. Tayari tumekwisha mwanzisha matibabu na msiwe na wasiwasi. Hapa tuna madaktari bingwa wa magonjwa haya na nina imani atapona na kurejea katika hali yake ya kawaida, alisema daktari yule. Naam, mnamo majira saa 12 za asubuhi alionekana Happy tayari alikwisha amka. Alilala usingizi mzito kutokana na dawa za usingizi alizokuwa amepewa. Familia nzima ilikwisha amka mapema na kujiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali kufuatilia hali ya Patrick. Walipokuwa tayari, waliingia garini na kuondoka kuelekea hospitali. E Mungu, naomba umsaidie Patrick apone. Naomba usimchukue mapema. Ni mwanaume pekee kabisa hapa duniani. Bado namhitaji. Namhitaji mno katika maisha yangu. Please Lord, help me. Don't take Patrick now. Happy alikuwa anaomba kimya kimya wakati akielekea hospitalini. Waliwasili hospitali na kukuta kundi kubwa la watu waliokuwa wamekuja kuwaona ndugu zao waliolazwa hapo hospitalini. Hawakujua ni wapi wangeweza kupata taarifa za maendeleo ya Patrick. Mzee Kibao alienda mapokezi, akaongea na wauguzi waliokuwepo pale na kuelekezwa katika jengo ambalo ni maalum kwa wagonjwa walio mahututi. Haraka haraka Mzee Kibao na familia yake wakaelekea upande ule. Kulikuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamesimama nje ya jengo lile. Wakiwa wamesimama pale nje, mara Alois akatoka ndani ya lile jengo. Ndugu jamaa na marafiki waliokuwepo pale kufuatilia hali ya Patrick wakamzunguka Alois. Alois alionekana kuwa na haraka. Aliwatuliza watu wote wale waliokuwa wamemzunguka na kuambia kwamba Patrick alikuwa anaendelea vizuri. Kisha akawaacha watu wale na kuanza kutembea kwa kasi. Happy akamkimbilia, akamwita, Alois! Alois! Alois akageuka na kukutana na sura ya Happy iliyosawajika. Happy? Alisema Alois kwa mshangao. Mara moja familia nzima ya Happy ikamfuata Alois, akasalimiana nao wote. Pole sana Alois. Tumekwisha poa mzee. Vipi maendeleo ya Patrick? Hali yake si mbaya sana kwa mujibu wa madaktari, ingawa bado yuko katika mashine ya kumsaidia kupumua. Oh my God, please save him. Usihofu Happy, tunatakiwa tumwombee sana. Aliyefanya unyama huu tayari amekamatwa. Ni Loniki dadake na Vero. Tayari anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watu wengine wawili, alisema Alois na kuchukua namba za simu za mzee Kibao kwa ajili ya mawasiliano. Kabla hajaondoka, Happy akamuuliza, Alois, there are anything I can do to help him? Aliuliza Happy. Alois alisita kidogo kisha akamjibu, Happy, nashukuru sana lakini kwa sasa naomba upumzike, nitakapokuhitaji nitakutaarifu. Alois, I need to help. Patrick is my friend. He is here in my heart. Please let me do something for him. Okay, Happy. Asante sana kwa msaada wako. Hivi tunavyoongea mama yetu amelazwa hospitalini, amepatwa na tatizo la kupooza upande mmoja baada ya kupata taarifa za Patrick kupigwa risasi. Na kuomba uende pale na usaidiane na wale kina mama wanaoendelea kumuuguza. I know you are a strong woman. Wengi wao wanashindwa kuvumilia wakimwona mama. Na imani utawapa moyo na kuwatuliza. Pale utamkuta Cecilia ambaye ni mke wangu mimi. Mimi nitakuja baadaye. Natakiwa kituo cha polisi mara moja.
Alois kaka yake Patrick. Familia nzima wakaonekana kushtushwa na taarifa ile ya ugonjwa wa mama yake Patrick. Alois, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ninaelekea huko sasa hivi. As far as I'm doing this for Patrick, I will be strong, alisema Happy huku akifuta machozi. Asante sana Happy. Nitampigia simu Cecilia ambaye ni mke wangu, yuko kule. Toka alfajiri yupo kule, nitamfahamisha. Utasaidiana naye yeye kwa sababu yeye ndiye nilimkabidhi majukumu yote kule, alisema Alois na kumpatia Happy namba za simu za Cecilia na kuondoka. Happy na familia yao nao wakaondoka. Majira ya saa 3 za asubuhi, Alois aliwasili katika kituo cha polisi kama alivyokuwa ameombwa. Saa 4 za asubuhi akaitwa katika ofisi ya upelelezi. Alois, nimekuita hapa ili kukupa taarifa za awali kuhusiana na uchunguzi wa tukio la jana. Jeshi la polisi hadi hivi sasa linawashikilia watu watatu. Mmoja anaitwa Lina na mwingine Loniki na mwingine ni mfanyakazi wa ndani wa Savana anaitwa Chiku. Lina na huyu mfanyakazi wa ndani wa Savana ambao hali zao zinaendelea vizuri wataletwa hapa kwa ajili ya mahojiano. Loniki tunaendelea kumshikilia hapa kituoni toka jana, ingawa anaonekana kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Tunafanya utaratibu wa kumfanyia uchunguzi wa kina kwenye akili yake. Jeshi la polisi litampeleka katika hospitali kuu ya magonjwa ya akili. Pamoja na hayo, bado tunaendelea na uchunguzi wetu wa kina ili kubaini wale wote waliohusika na katika hili tukio. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, na endapo utakuwa na taarifa nyingine zaidi ambazo zitaweza kutusaidia, tafadhali usisite kutufahamisha mara moja. Sawa Alois, alisema inspekta. Na baada ya mahojiano kidogo, Alois aliondoka. Majira ya saa 7 za mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, ndege ya shirika la ndege la American linalofanya safari zake kati ya nchi za Amerika na Afrika ilitua. Miongoni mwa abiria walioshuka katika ndege hiyo ni Bwana na Bibi Francis Severin Kito wakiambatana na binti yao Maria. Hawa ni wazazi wa Savana. Wote walikuwa na sura za majonzi sana. Familia ya mzee Francis Kito imekuwa ikiishi nchini Marekani kwa muda mrefu sana, ambapo wanamiliki biashara kadhaa kubwa. Waliposhuka kwenye ndege, familia hii ililakiwa na vilio kutoka kwa ndugu jamaa na waliokuwepo pale uwanjani kuwapokea. Toka uwanja wa ndege, msafara wa magari ukaelekea moja kwa moja nyumbani kwao Mbezi, ambapo ndipo kulipokuwa kuna msiba wa Savana. Watu walikuwa ni wengi sana. Savana alifahamika na watu wengi katika kipindi kifupi alichofanya kazi yake ya uwakili. Alijizolea sifa kemkemu ndani na nje ya nchi kutokana na umahiri wake katika sheria. Baada ya kuwasili nyumbani kwao, eneo lote lilitawaliwa na vilio. Watu wengi ilikuwa ni mara ya kwanza kuwaona wazazi wa Savana. Wengi wa marafiki na hata watu wa karibu yake hawakufahamu kama wazazi wa Savana wanaishi nchini Marekani. Ni watu matajiri na wenye uwezo mkubwa. Siku zote Savana hakupenda kuweka wazi kuhusiana na familia yake na maisha yake kwa ujumla. Hakupenda kujivuna kwa kwamba yeye ni mtoto wa tajiri, na siku zote alipambana ili apate mafanikio kwa nguvu zake, na kwa kiasi kikubwa alifanikiwa katika hilo. Baada ya vilio kupungua, kikaitishwa kikao cha ndugu kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mazishi. Mpaka wakati huo bado mwili wa Savana haukuwa umekabidhiwa rasmi kwa familia yake. Jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wake. Msikilizaji, Savana hatupo naye tena, maskini Mungu. Bidada shupavu, bidada shujaa aliyemtetea Patrick na kumtoa kwenye kifungo, hatupo naye tena duniani. Do, mapenzi haya. Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao.